Kwanza hapa Phytoscience uchukue.
Unanichokoza, unataka niwataje watu. Mimi nitaanza kumtaja mamangu mzazi, babangu mzazi, kaka zangu wote, naona kidogo ngozi zao zinasinya sinya.
So wataje.
Wakija hapa Phytoscience mambo yatakuwa mazuri.
Okay. Na hiyo unajua ni fursa kwa wasanii wenzako ujue, kwa sababu unajenga afya na wengine wengi wako wengi.
Wasanii wenzangu si hawa hapa. Unaona hawa? Hapana, mimi kwa kipekee hao ndio naona the best kwangu kwa sababu ndio niko nao hapa.
Hichi mnachokionyesha kitaenda huko.
Nyoka.
Umesikia? Umesikia? Uzuri hii mnayoirekodi si inafika huko. Itamfikia mtu anajiona afya mgogoro, itamfikia. So mtaje mtu jina, yeye mwenyewe ajijui.
Umeona mamangu, umetisha humo.
Kuna watu wanasema pia siri ya kumaintain uzuri na ujana ni mazoezi. Umeelewa? Hii pia unaunga mkono kwamba pia mazoezi pamoja na hivi inaweza kumfanya mtu awe imara zaidi.
Sisi bahati nzuri Phytoscience tuko very product for everything. Product zote hata hizo kutaka kupungua. Unaona vizuri ukuja Phytoscience unazipata. Tena ukiwa unapungua kwenye standard nzuri. So standard za mtu mwingine unamkuta ukapanda hivi, ukashuka kama ngazi za UDA. Huku unapungua kwa standard nzuri unayotaka wewe kwamba hapa mimi hapa naona kiko level, unaacha unaenda mambo mengine.
Kwa maana hiyo wale warembo ambao tunaona ukitumia hii
Si unaona Phytoscience, unaona kuna mwanamke uliona na tumbo. Hamna mtu mwenye kitambi mkaa mkoba kinyozi. Unaona?
Kwa hiyo hii kama unapungua kistandard.
Unapunguza kistandard
Kama Keti vile. Keti sogea.
Keti simama hapo mbele.
Hamna la kurudisha.
Kaa.
Naomba picha moja na
Keti ni modo, ana watoto watano.
Unauliza tumbo na
Roja ana watoto wawili na nusu, lakini maisha yako hayaendani.
Okay, sawa. Dr. Kumbuka.
Yes.
Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na umekuwa kusaidia watu, si ndio? Katika watu ambao unawasaidia, I mean, katika watu ambao unawasaidia, I mean kuna wazee, kuna watu wazima ambao wengine afya zao ni mgogoro. Kupitia Phytoscience, take yako ni ipi? Utaenda kuwapa pia virutubisho hivi vya Phytoscience watu ambao wanataka kuwasaidia, maybe umri umeenda pia, ili kuokoa afya zao.
Kwanza kipekee kabisa niwaambie tu watu ambao hawajaweza kufahamu. Dr. Kumbuka sasa hivi siku ya kesho kutwa Jumatatu nazindua Kumbuka Foundation ambayo itakuwa ni Kumbuka na Mayatima Foundation. Hii imejaza watu wote humo ndani, wazee, wasiojiweza, na itafanyika uzinduzi huu utakuwa ni pale Mlimani City Jumatatu. Kwa hiyo ni mambo mazuri kesho kutwa. Tuna siku moja tu kesho Jumamosi. Kwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii fight itaenda kuwa mkombozi wale wote ambao na vile vile itakuwa na center. Kumbuka Foundation itakuwa na center. Center itakuwa ni Kibaha. Unaona vizuri nina ekari pale zaidi ya 7. Unaona vizuri. Kwa hiyo center wagonjwa wote si nini watakuwa wako pale. Utakuja kuona watoto yatima watakuwa wako pale. Watoto ambao waishi katika mazingira magumu watakuwa wako pale. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Hata wale ambao wana mitihani ya kuumwa maradhi wanaweza kusaidiwa na hizi double stem cell products za Phytoscience wakiwa kwa center ya Daktari Kumbuka.
So ina maana Phytoscience mtu akisema kwamba mimi nimekuja kwa sababu ya Dr. Kumbuka, kuna kipunguzo fulani hivi atakipata.
Kabisa, kabisa, kabisa. Hata kama sasa hivi tuko kwenye promotion. Sasa hivi tuko kwenye promotion kwa sababu mwezi wa tatu msimu huu wa wanawake. Kwa hiyo mwezi wa wanawake tuko kwenye promotion. Vitu vingi vinapungua bei.
Okay. Sawa. Umwambie Dude atumie, maana Dude naye azeeki.
Dude unamuona?
Mimi natumia umri wangu mkubwa, lakini ukiuona unaweza usifikiri kama nime over 50 nilipo. Umeelewa bwana?
Hatujamaliza Dr.
Sasa
Kumbuka.
Ongea na Dude.
Mpe ushauri, sio mpe ushauri.
Mimi naongea na simu.
Okay.
Umeelewa bwana? Phytoscience bidhaa zao ni muhimu hata kwenu nyie waandishi wa habari. Kwa sababu pia nyie mkitumia pia mtakuwa vijana. Manake pia nyie waandishi wa habari kidogo mmechoka choka sura zenu, lakini kama mtatumia bidhaa hizi nyie wenyewe mtaona, mtaprove, mtakubali kwamba hizi bidhaa za Phytoscience ni bora kabisa kabisa. Unaweza ukawa unafanya mazoezi, katika kufanya kwako mazoezi ukatumia na bidhaa zetu za Phytoscience, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi na wadau wengine wowote waweze kutumia bidhaa hizi na matokeo yake wataona muda mfupi tu baada ya matumizi yake. Wanakaribishwa sana.
Mimi na swali kidogo Dude.
Yes sir.
Hatujawahi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe, kwa kweli tumepata nafasi hii tuitumie.
Ndio.
Uliwahi kuonekana Arusha kwa Baba Jodevi pale.
Ndio. Yes.
Maneno yakawa mengi, ulionekana wewe na Shamsa.
Yes.
Watu wakanadai kwamba Dude inakuwaje, ina maana makanisa hayapo Dar es Salaam mpaka nasafiri kwenda kusali ya Arusha.
Yes.
Kulikoni, kuna kitu gani kinaendelea kule? Kwamba inasemekana kwamba tunafuata maokoto kule kwa Baba Jodevi.
Sawa sawa.
Tunaiwekaje hii clear kwa image ya Dude ambao watu wana image yako inajulikana. Wewe ni mtu smart, sio mtu mambo fulani na nini.
Yes. Yes. Yes.
Hii unaizungumziaje?
Ya, nadhani wengi wameona na kazi naruka kwenye TV ya GeorDavie. Mimi nimekwenda pale kama director wa series. Tumetengeneza series fulani ambayo inahusu maisha ya GeorDavie pamoja na Kanisa la GeorDavie. Kwa hiyo mimi pale na kazi yenyewe inaruka, iko tayari, iko wanaionyesha wale wanaangalia TV ya GeorDavie wataona ile kazi inaruka. Kwa hiyo mimi nilikwenda pale kwa ajili ya kufanya kazi ya sanaa, na hata niliposimama katika kanisa lake nilisema mimi ni Muislamu, ni Muislamu kiimani, na nilikuwa niko pale kwa ajili ya kazi. Of course nilikuwa naonekana kanisani kwa sababu tayari kulikuwa kuna process za kufanya kazi na wasanii wa kanisa ambao wako pale kanisani. Baada ya ibada mimi nilikuwa na mazoezi yangu ya kawaida, na hii iko wazi kabisa. Nimefanya kazi na kanisa, na kwa sababu mimi ni msanii nafanya kazi na chochote kilichopo mbele yangu, iwe msikiti, iwe kanisa au iwe kitu chochote, mradi tu nisivunje sheria za nchi. Kwa hiyo nimefanya series inayohusu maisha ya GeorDavie na inaonekana katika TV yake.
Wewe inakunufaisha nini maisha ya GeorDavie?
Mimi nimepata kupewa history ya GeorDavie nikaifanyie kazi. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta baadhi ya wasanii na watu ambao wanaweza kusimamia kwa maana ya director kuiongoza. Kwa hiyo mimi nimeiongoza ile kazi, na bahati nzuri tulifanya na marehemu mwanaye kabla hajafariki, alisimama upande wa photograph pamoja na mambo ya video akiwa kama DOP. Kwa hiyo nimefanya hiyo kazi na inaruka hivi tulivyo, hiyo kazi inaruka katika TV yake. Yes.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Tengeneza sela ambazo zinaenda kuboresha mwili kwenye maradhi. Kama ukiwa kama barozi, unazungumziaje watu ambao pengine afya zao zinalegalega na Phytoscience wapo?
Kwanza kipekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Phytoscience imekuwa mkombozi mkubwa kwa sababu ukizungumzia double stem cell, ukizungumzia seli za mwilini, basi unazungumzia, unajua Phytoscience inasaidia kikubwa hata wale ambao wanataka kwenda age go, maji ya jioni. Phytoscience inaweza kuupdate ukarudi kuwa mwalikigoli. Kwa watu wakizungumzia zile seli wajue double stem cell, wajue zile seli ambazo zinaweza kunyanyua, kumrudisha mtu kwenye upgrade kwenye hali yake kutoka kule kuja huku. Kwa hiyo hata wenye mikunyanzi, wale uzee unakaribia, ukitaka kurudi huku kwenye utoto. Unaona Bista hapa hazeeki imesha wewe.
Ulimpa siri hiyo.
Unaona Bista mama, mbona hazeeki?
Bista kumbe unatumia.
Ndio maana
Kumbuka wakiona mwenyewe, ukaka kwenye video jamani, ukiona kama mzee lakini ukutana naye jamani, bonge la handsome jamani.
Ni Phytoscience.
Science. Watu hawajui Phytoscience. Mimi ndo nafanya kitu inaonekana smooth. Umeona bwana? Nyororo.
Jina lenyewe tu, jina lenyewe tu Phytoscience.
Phytoscience. Phytoscience ndio inatufanya tuna meremeta all the time.
Maufundo tunasema uzeeki tu. Umeanza game long go.
Umeona nimedhamia fight huku. Nimedhamia zangu fight huku.
Huyu ndio partner wetu ambaye kikweli kabisa ameweza kumfanya Dr. Kumbuka kuwepo ndani ya Phytoscience, na hawa timu nzima unaoiona hapa anaitwa Madam Monica, ni partner mkubwa kabisa, partner business tunaita kwa Phytoscience. Unaona vizuri. Madam Monica, hebu waambie waandishi wa habari na watazamaji.
Jamani, nimefurahi sana kuwaona. Naomba mje mjiunge Phytoscience, mtangaze Phytoscience, watu watumie stem cell, afya ni mtaji. Karibuni sana.
Mama amewakaribisha wale ambao bado hawajajiunga, si tayari.
Si tumo tayari.
Yaani uzuri wa Phytoscience ni unatengeneza afya, unatengeneza fedha. Unataka nini kwenye dunia?
Vyote. Kumbuka ukiwa kama influencer, si ndio? Tumeona kuna vijana wengi wanakuja pia hawatumii pia virutubisho kama nili Phytoscience kutengeneza cell, wanawahi kuzeeka. Take yako ni ipi kuambia watu ambao hawapendi kujali afya zao mpaka pale ambapo maji ya shingo tena kishawapata?
Kwanza kipekee kabisa waje Phytoscience. Mimi nitaweza kuja hapa utakutana na double stem cell, lakini pia mimi binafsi wale ambao wanapenda kuglow, wanapenda kuwa na kingozi kimoja chenye muonekano, kingozi kizuri, basi Crystal Cell ipo kwa ajili yao. Hii jamani, hii mle ndani ina ladha ya nyanya, unaona vizuri eh? Tunazungumzia tomato, unaona vizuri eh? Kwa hiyo kipekee kabisa ukija hapa utapata kuitumia vizuri, na niwaambieni kabisa vitu vyetu havina madhara, uwe mzima uwe mgonjwa unatumia, ili mradi tu kwamba seli zako zizidi kudamshi.
Okay, na haya masuala ya seli, ukiwa kama mtu ambaye unapenda kuona vijana wenzako wananawiri katika mitandao wanabaki kwa vile vile, unahisi ni watu gani ambao leo ukitoka hapa lazima wapigie simu, bwana wewe siku hizi unaona kama unapoteza nuru, hebu njoo kwanza hapa Phytoscience.
Unanichoko.